Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، طاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام. Enyi Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo hivyo kumfuata na kumwiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mienendo yake yote, li'annahu kana khulquhu alquran, katika yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa mwenendo wake, silka yake ilikuwa ni sawa na vile ambavyo inavyoelekeza Qur'an. Ndugu zangu, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha, kwa hakika tuliwaamrisha wale tuliowapa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, nanyi pia, anittaqullaha, mcheni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha na kuwaelekeza wale waliopewa kitabu, wale waliopewa vitabu katika jamii za watu waliotangulia, waliopewa vitabu hao wakiongozwa na manabii zao katika mambo walioambiwa, anittaqullaha, kwa hakika mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, bitaatihi, kwa kumtii yeye na kujiepusha na maasiya, kumwasi yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika amri hii iliwahusu hao, hivyo hivyo amri hii inatuhusu sisi, kama anavyotuambia Allah tabaraka wa taala, wa iyyakum, nanyi pia tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa maana iliyokuwa jepesi kumcha Allah ni masala mazima ya kutekeleza yale maamrisho ya Allah tabaraka wa taala biqadri istita'atina, kwa kadri ya uwezo wetu, na kujiepusha yale yote aliyokataza yeye Allah tabaraka wa taala, yale yote aliyokataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyakemea. Ikiwa utaenda hivyo, basi moja kwa moja kwamba wewe utahesabika kwamba ni katika watu wanaomcha Allah tabaraka wa taala, kama qala Allah tabaraka wa taala, fattaqullaha mastata'tum, hakika mcheni Allah kwa kadiri ya uwezo wenu katika masala ya kutekeleza Yale maamrisho na maagizo ya Allah au ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaangaliwa na kuzingatiwa ile istitaa, uwezo wa yule mtendaji. Ambapo mfano katika masala mazima ya somo Ramadhani kwamba watu wametakiwa tufunge, lakini ikiwa mtu ataingia katika hali ya ugonjwa, Ramadhani imemkuta hali ya kuwa ni mgonjwa, Ramadhani imemkuta katika hali kuwa ni mtu mzima kikongwe, basi mtu huyu yeye hatakuwa na uwezo wa kukabiliana na somo. Kwa hiyo amri hii ya kufunga kwamba yeye haitomuhusu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah tabaraka wa taala kwa kadri ya uwezo wenu, kwa kadri wa istitaa yenu. Ama maasiya, kuacha maasiya na kujiepusha na maasiya ni swala ambalo alihitaji istitaa, bali moja kwa moja mtu inampasa aachane na maasiya, asiyasogelee maasiya. Allah tabaraka wa taala harrama al-khamra, ameharamisha pombe. Mtu aweze akasema kama mimi siwezi kuachana na pombe au nitaachana naye kidogo kidogo, la, kwamba atakapofahamu hili moja kwa moja mtu huyu anatakiwa aachane na pombe moja kwa moja. Hivyo hivyo mfano wake mtu mla rushwa aweze akasema kwamba mimi siwezi kuacha kula rushwa au kuacha kutoa rushwa au kusaidia kutoa na kupokea rushwa, mimi nitaenda pole pole. La, kwamba ni amri, ni katazo la moja kwa moja na ni makemeo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambaye itampasa yule ambaye mwenye kufanya amali hizo moja kwa moja aache, hatakuwa na udhuru wa aina yoyote na sheria. Na ikiwa hatoacha, basi huyo anaingia katika watu wa maasiya, watu waovu ambao wao wametangaza vita na Allah tabaraka wa taala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yenye ndugu zangu, umuhimu wa taqwa, wa kumcha Allah tabaraka wa taala daiman katika minasaba mbalimbali iliyokuwa mikubwa na midogo. Makhatibu tukisimama basi uja na khutbatul haja au muqaddimatul haja, huu ambao nimeutanguliza kusoma katika yale yaliyomo ndani ya hutuba hiyo, qauluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Miongoni mwa aya zilizomo ni kauli yake Allah tabaraka wa taala vile vile, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya hizi aya ambazo ni miongoni mwa aya zilizomo ndani ya muqaddimatul haja, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala nyinyi msife isipokuwa mfe katika hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Umauti utakapowakuta uwakute katika hali ya kwamba nyinyi ni Waislamu, usiwakute umauti katika hali ya kukengeuka na kuingia katika maasi na kuacha taa ya Allah tabaraka wa taala. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah na mseme maneno ya sawasawa. Yuslih lakum a'malakum, Allah tabaraka wa taala atawafanyia vyema, atawatengenezea matendo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, si hivyo tu bali vile vile katika faida zake atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, ama yule ambaye atakayemtii Allah tabaraka wa taala na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama faqad faza fawzan adhima, mtu huyo amefaulu ufaulu uliokuwa mkubwa mno. Kama qala Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kufaulu. Ndugu zangu, hii yote inaonyesha umuhimu wa taqwa, wa kumcha Allah tabaraka wa taala.
Inatupasa kwamba tudumu sisi pamoja na kuwaelekeza na kuwafundisha na kuwalea vizazi vyetu katika hali ya kumcha Allah tabaraka wa taala, pamoja na kumtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Umama radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi, ittaqullaha wa sallu khamsakum wa sumu shahrakum. Enyi Waislamu, mcheni Allah tabaraka wa taala, wasallu khamsakum, nasalini swala zenu tano, wasumu shahrakum, nafungeni mwezi wenu wa Ramadhani, wa addu zakatakum wa zakata amwalikum, natekelezeni toeni zaka hizo mali zenu, wa atiu umaraakum, na hivyo hivyo watiini na kuwasikiliza, kutii na kuwasikiliza viongozi wenu. Mkifanya hivyo, tadkhulu jannata rabbikum, hakika nyinyi mtaingia katika pepo ya Mola wenu, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kwa hakika kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama qalat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ya kwamba alipoulizwa Bibi Aisha kuhusu mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalat kana khuluquhu alquran, ilikuwa mwendo wa Mtume sallama kama vile inavyoelekeza na kuamrisha Qur'an. Ilikuwa katika yale ambayo yanayoamrishwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mbele katika kuyatekeleza hayo, na yale yaliyokatazwa na Qur'an ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko mbali na mambo hayo. Kwa yeye ni wa mwanzo kabisa katika kuelekea katika jambo hilo la ucha Mungu. Katika hadithi ya Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, akaya Mtume sallama kama anavyoelekeza na kusimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ya kwamba alikuwa Mtume sallama ekedumu kusema Allahumma inni as'aluka alhuda, ewe Mola wangu mtukufu, aka yangu mimi na kuomba uongofu uniongoe, watuqa, na hivyo hivyo na kuomba ewe Mola wangu wewe unipe hali ya uchamungu wa kuweza kusimamia kutekeleza maamrisho yako, na hivyo hivyo kujiepusha na yale yote uliyokataza. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, hivyo hivyo kuje na wewe unijalie kuweza kutosheka na kutokuwa ni mwenye kuwataka waja, kuwaomba waja katika yale ambayo nilikuwa na mapungufu nayo. Nijalie hali ya kuwa kujitosheleza ewe Mola wangu. Hadithi hii kad akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihihi. Angalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na hali yake yote alikuwa nayo kwamba yeye ndio Imamul Anbiya wal Mursalin, lakini alikuwa akimwomba Allah tabaraka wa taala attuqa, amjalie kuwa ucha Mungu. Limadha? Liahamiyati, kwa ule umuhimu wa ucha Mungu na vile ambavyo Allah tabaraka wa taala alivyotaka, alivyowataka waja wawe wacha Mungu, wamche yeye Allah tabaraka wa taala. Wala Mtume salama kana yakulu, alikuwa ekedumu yeye kwa dua hii kumwomba Allah tabaraka wa taala amrahisishie katika hilo. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakala sallallahu alayhi wasallama lamma suila, alisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama pindi alipoulizwa ni nani mtu aliyekuwa mbora, faqala sallallahu alayhi wasallama atqahum. Fasuila ya Rasulullah man akramu nnasi, faqala atqahum. Aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni nani mtu aliyekuwa bora, ni nani mtu aliyekuwa mkarimu katika watu, nani huyo? Faqala sallallahu alayhi wasallam atqahum, ni yule ambaye mcha Mungu wao, yule aliyekuwa mcha Mungu zaidi baina yao, basi huyo ndiyo mbora mbele yao watu hao. Kwa kwamba ahamiyatu wa ucha Mungu, umuhimu wa ucha Mungu. Enyi ndugu zangu, ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam yaqul Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara nyingine na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala wa mutaba'atu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa yaqulu Allah tabaraka wa taala: in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim. Anasema Allah tabaraka wa taala katika kuonesha faida za uchamungu. Uchamungu huu ni jambo ambalo lina faida iliyokuwa kubwa, na ndiyo maana wachamungu wa mwanzo ni manabii wa Allah tabaraka wa taala wakiongozwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema waman yattaqillaha, hakika yule ambaye atakayemcha Allah tabaraka wa taala, yaj'al lahu makhraja, Allah tabaraka wa taala atamjalia yeye mapito yaliyokuwa mepesi, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Na si hivyo tu, bali vile vile mtu huyo Allah tabaraka wa taala atamruzuku katika aina ambayo yeye hawezi kuhesabu wala kudhania, kwamba ataona namna gani riziki zake zinapokuwa ni sahal, zinapokuwa ni nyepesi mno, na kile atakachokipata atakuwa na kanaa nacho, wala hatakuwa na pupa ya kuikimbiza shilingi kutwa nzima au usiku kucha. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wayaqulu in tattaqullaha, ikiwa nyinyi mtamcha Allah tabaraka wa taala, yaj'al lakum furqana, kwamba Allah tabaraka wa taala atawajalia nyinyi upambanuzi, kwamba kuweza kupambanua baina alhaqi wal batil, baina ya haki na batil. Kwa hakika katika zama zetu batili imekuwa ni muntashira, ni yenye kuenea kutoka kwa maduati talal, kwa maduati ambao wanawalingania watu katika moto wa Jahannam. Sasa dawa yake kubwa kabisa kujiepusha na haya ni ile hali ya ucha Mungu. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, si hivyo tu, wayukaffiru ankum sayiatikum, na hivyo hivyo atawasamehe nyinyi dhambi zenu, wayaghfir lakum, na hivyo atayafuta madhambi yenu, wallahu dhul fadlil azim. Ndugu zangu, haya ni maelezo ya Allah tabaraka wa taala yakielezea faida zilizokuwa kubwa mno za watu kushikamana na uchamungu. Allah tabaraka wa taala ametuwekea baadhi ya nyakati, ametuwekea maeneo ya aina mbalimbali ya kiibada. Yote haya ni kutaka kwamba sisi tuweze kumsogelea, kumkurubia Allah tabaraka wa taala kwa uchamungu. Katika hayo Allah tabaraka wa taala ametuwekea msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuambie kwamba kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Msimu ule wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao sisi tumefaradhishiwa kama vile walivyofaradhishiwa wale waliopita kabla yetu, lengo lake kwamba la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate kumtii Allah tabaraka wa taala, mkumbane mkabiliane na hizi faida. Kila mmoja katika sisi ni shahidi kwamba namna gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu kila mmoja biqadri istitaatihi, anapokuwa na takwa, anapokuwa mnyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala, anapokuwa na ihsani kwa ndugu zake Waislamu, anapokuwa na ihsani kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala, kile na mfano wake kwamba ni yote haya tusogee katika hilo ili tupate faida lukuki hizi. Almuhimu ndugu zangu, almaqam ni sehemu ya ikhtisar, sehemu hii ni sehemu ya ikhtisar, lakini kubwa tumche Allah tabaraka wa taala, tushikamane na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala kwa kuyatekeleza biqadri istitaa, na kujiepusha na makatazo aliyakataza Allah tabaraka wa taala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hiyo ndiyo ucha Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.